Licha ya kuyumba kwa uchumi kulikosababishwa na vita nchini Ukraine, ikiwa ni pamoja na kuweka vikwazo kwa Urusi, lakini pia kutoa fedha nyingi pamoja na silaha huko nchini Ukraine, Ujerumani bado inaeleza kwamba inataka kuisaidia Ukraine kwa ajili ya kuipa fedha kwa ajili ya mapambano yake dhidi ya Urusi. Na hii ni kutokana na kauli ambayo ilitolewa hivi karibuni na uongozi wa Marekani wa wakati huu chini ya Rais wa Marekani Bwana Donald Trump kwamba nchi za Magharibi zinapaswa kuisaidia Ukraine na kwamba Marekani haitakuwa na nafasi tena ya kuendelea kuisaidia Ukraine, badala yake ina mpango wa kutatua mzozo unaoendelea nchini humo. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz anatoa wito kwa Bundestag, bunge la Ujerumani, kuhakikisha matumizi ya ziada ya kuisaidia Ukraine nje ya bajeti ya shirikisho. Akieleza haja hiyo ya matumizi ya ziada kwa ajili ya Kiev na hali ya dharura kwa ajili ya bajeti, Bundestag lazima ifanye uamuzi wa haraka iwezekanavyo kulingana na ambavyo vita vya Ukraine na madhara yake makubwa kwa usalama wa Ujerumani na Ulaya vitachukuliwa kuwa hali ya dharura kwa mujibu wa aya ya pili ya kifungu cha 115 cha sheria za msingi za Jamhuri ya Shirikisho la Ujerumani. Hii ina maana kwamba msaada wetu kwa Ukraine, ambayo sasa ni muhimu zaidi kuliko hapo awali, itafanywa tena kwa gharama ya majarida mengine katika siku zijazo, Scholz ameeleza. Ujerumani ni nchi ya pili kwa uuzaji wa silaha kwa Ukraine baada ya Marekani. Kama mwakilishi rasmi wa baraza la mawaziri la Ujerumani, Steffen Hebestreit alibainisha tangu mwanzo wa mzozo nchini Ukraine kwamba Ujerumani imeipatia Kiev aina mbalimbali ya misaada yenye thamani ya takribani euro bilioni 44 kwa mujibu wa makubaliano ya bajeti ya mwaka 2025. Ujerumani inapaswa kutenga euro bilioni 4 kwa msaada wa kijeshi wa Ukraine, ambayo ni nusu ya mwaka wa 2024. Hata hivyo, bajeti hiyo bado haijaidhinishwa na bunge la Bundestag. Hata hivyo, kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa ni kwamba utawala wa Marekani unadai katika kipindi cha mwezi wa pili ama mwezi wa tatu kuna uwezekano mkubwa wa kumalizika kwa vita hivyo vya Urusi na Ukraine, licha ya mataifa ya Ulaya kuonyesha ni kama vile yanataka vita hivyo viendelee kuwepo, kwa maana hawapo tayari vita hivyo vimalizwe bila kushirikishwa kwa mataifa hayo ya Magharibi. Lakini Urusi pamoja na Marekani kupitia simu za rais wa Urusi Bwana Putin na mwenzake wa Marekani Bwana Donald Trump wamekubaliana kwamba katika mazungumzo ya kumaliza vita hivyo ni lazima wataishirikisha Ukraine na mataifa ya Ulaya hasa ya NATO na hata ya EU katika kuhakikisha vita hivyo vinakamilika. Lakini moja kati ya mambo ambayo wakati huu mamlaka za Marekani zinaeleza ni kwamba wanataka viongozi wa Ulaya wachukue jukumu la msingi la kuhakikisha usalama wa eneo hilo, na hii ni kwa mujibu wa waziri wa ulinzi wa Marekani Bwana Peter Hegseth, ambaye alisema katika mkutano na waandishi wa habari huko mjini Brussels kufuatia mkutano wa mawaziri wa ulinzi wa NATO. Anasema viongozi wa shirika wetu wa Ulaya wanapaswa kuchukua jukumu muhimu la msingi la ulinzi wa bara. Alisema ni jambo la lazima kwa kuzingatia hali halisi ya kimkakati ambayo tutakabiliana nayo, na hiyo huanza na kuongeza matumizi ya ulinzi. Mkuu wa Pentagon aliongeza. Alisema asilimia 2 ya mwanzo kama Rais Trump alivyosema bado ni ndogo sana, wala asilimia 3 wala asilimia 4, zaidi labda asilimia 5 itawezekana ikiwa watu wa Umoja wa Ulaya watajiwekeza zaidi katika wizara zao za ulinzi. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia ili uweze kufahamu mambo mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu, bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.